One of you is a devil.
Mmoja wenu ni shetani.
That is the title.
Hicho ndicho kichwa.
One of you is the devil.
Mmoja wenu ni shetani.
Turn to your neighbor, tell your neighbor, one of you is the devil.
One of you is a devil.
Kama Juliet hakujibu, she is the devil. Amen.
Amen.
One of you is the devil.
The devil.
You know, if I tell Millicent, one of you is the devil, it means if I'm not the devil, she's the devil. And if she is not the devil, I'm the devil. Bwana asifiwe.
Amen.
It is the book, powerful book.
Ni kitabu cha nguvu sana.
I'm reading.
Ninaisoma.
And for information, if you would like to read it, you can come for it.
Na pia kama unataka kuisoma pia unaweza ikujia.
And after you have read, you bring it back.
Na ukimaliza unairejesha.
Do not expose your plans before it is established.
Usiweke wazi mipango yako kabla haijathibitishwa.
Because you never know the kind of a person that you are speaking to or you are talking to.
Maana huwezi jua aina ya mtu ambaye unamzungumzia.
You never know whom you are telling all about your future.
Huwezi jua ni nani ambaye unamwambia kuhusu hatima yako.
You never know a kind of a person that you are telling about your marriage.
Pengine huwezi jua ni nani ambaye unamwambia kuhusu ndoa yako.
You never know a kind of a person that you are telling about your husband.
Huwezi jua ni nani ambaye unamwambia kuhusu mumeo.
You never know a kind of a person you are exposing your wife to.
Hauwezi jua ni nani unamweka wazi kwa mume mke wako.
You never know that person that you are exposing your business to.
Na pia huwezi jua ni nani ambaye biashara yako unamwekea wazi.
Do not expose your plans before it is established.
Usiweke wazi mipango yako kabla haijathibitishwa.
Today we want to talk about family.
Leo tunataka kuzungumza kuhusu familia.
Family.
Familia.
Plans in the family.
Mipango katika familia.
Putting plans in the family.
Kuweka mipango katika familia.
We are reading about the book of Genesis chapter 27.
Tunasoma kitabu cha Mwanzo 27.
This book is all about Isaac, Jacob, Esau, and Mother Rebekah.
Hiki kitabu kinazungumzia Isaka, Yakobo, Esau na mama yao Rebeka.
Verse number 5.
Mstari wa 5.
Now Rebekah was listening when Isaac spoke to his son Esau.
Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanaye.
Verse number 6.
Mstari wa 6.
Rebekah said to her,
Rebeka akamwambia Yakobo.
Bwana asifiwe.
Amen.
What does your Bible say? The Bible, mine says, Rebekah said to her son Jacob. Thank you.
Rebeka akamwambia Yakobo mwanaye.
Amen. I heard your father speaking to your brother Esau.
Nimemsikia baba yako akisema na Esau.
Shall we pray?
Na tuombe.
Abba Father who reigns in the heavenly places,
Baba wa mbinguni uketie katika anga ya juu,
you are the God of all splendor.
wewe ni Mungu wa vyote,
Vegetations and the planets,
viumbe vyote, mimea na kila kitu,
firmaments and the first, second heavens.
anga na mbingu ya kwanza,
They are all works of your hands.
yote ni kazi ya mikono yako.
The sun, the moon, and the stars.
Jua, nyota na mwezi,
They are all the works of your hands.
yote ni kazi ya mikono yako.
Others are worked by your breath.
Mingine imetengenezwa kwa pumzi yako.
You are the God of all the human beings,
Wewe ni Mungu wa wanadamu wote,
the beast and the jungle of the field,
wanyama na wale wa mwituni,
mountain, rivers, and hills.
milima na mabonde.
We thank you, our loving Father, for you are the God of all of the flesh.
Tunakushukuru Baba wetu, maana wewe ni Mungu wa wanaoishi.
Way you spoke to Elijah,
Jinsi ulivyonena na Eliya, nena nasi hata leo.
speak to us today. The very way you spoke to Moses, speak to us today.
Ulivyonena na Musa, nena nasi leo.
The very way you spoke to your servants in the Bible,
Ulivyonena na watumishi wako katika Biblia, nena nasi leo.
speak to us today. You spoke to your servant Idahosa,
Ulinena na mwanao Idahosa, nena nasi.
speak to us. To Moses Serulo,
Kwa Musa Serulo, nena nasi.
speak to us. Today you are speaking to your mighty servants in Kenya,
Leo unazungumza na watumishi wako wakubwa katika Kenya, kama Kimani Williams, kama Wilfred Lai
like Kimani Williams, like Wilfred Lai, and many servants of well, many your servants in Kenya,
na wengine wengi katika Kenya, kama Ng'ang'a.
like Ng'ang'a. We pray today that may you speak to us in the name of Jesus, that you may build your church, establish your church, raise your church, and then multiply your church to the level that you desire, to the level that you admire.
Tunakuomba leo hii kwamba ukanene nasi katika jina la Yesu, ukajenge kanisa lako, ukathibitishe kanisa lako, inua kanisa lako na ukaongeze kanisa lako kwa kiwango unachokitamani, kwa kiwango ambacho unatamani.
May you help us, Jehovah, with the spirit of growth
Ukatusaidie Jehova katika roho wa kukua katika jina la Yesu,
in the name of Jesus, that we may not remain in the napkins day after day.
ili tusibaki katika nepi siku baada ya siku.
We may have that zeal of your vineyard.
Tunaweza kuwa na tamanio la shamba yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, Holy Spirit of the living God, may you help us in all of our weaknesses.
Roho Mtakatifu wa Mungu aishie, ukaweze kutusaidia kwa yote katika upungufu wetu, ukatutie nguvu na ufunuo.
Empower us with the revelations. As we speak about putting our plan on, expressing our plan to the known people.
Tunapozungumzia kuhusu kupeana mipango zetu kwa watu ambao tunawaelewa,
And as we are talking about families,
na tunapozungumza kuhusu familia,
unities of the families, help us, dear loving Father.
umoja wa kifamilia, tusaidie Baba wetu.
We thank you and we worship you.
Tunakushukuru, tunakuabudu.
In Jesus' holy name we pray.
Kwa jina la Yesu takatifu tunaomba.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
This is families of four people.
Hii ni familia ya watu nne:
The father,
baba,
the mother, and the two sons,
mama na wana wawili,
Esau and Jacob.
Esau na Yakobo.
It is just a family as far as your family is concerned.
Ni familia tu kama jinsi familia yako ilivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
You are a father in that family,
Wewe ni baba katika hiyo familia
and your wife is a mother in that family.
na mkeo ni mama katika hiyo familia.
Maybe you have sons and daughters,
Pengine mna wana wa kike na wa kiume,
but this family had only sons,
lakini familia hii ilikuwa na wana wa kiume tu, na walikuwa ni wawili, wawili tu.
and they were two, only two. Maybe you have many sons and daughters.
Pengine una wana wengi wa kiume na wa kike.
It is a privilege and it is a blessing before God and before you.
Hiyo ni bahati na pia ni baraka mbele za Mungu na kwako wewe.
Thank God for that.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
But today we are talking about the family.
Lakini leo tunazungumzia familia.
When we look about the family, we discover that this family of few people, but their lifestyle was so difficult and so hard,
Tunapoangalia familia, tunagundua kwamba familia hii ya watu wachache, kwamba maisha yao ilikuwa ngumu sana, ilikuwa imejaa na utengano, ilikuwa imejaa na vita, ilikuwa imejaa na kugombana, ilikuwa imejaa na kupigana.
full of division, full of striving, full of quarreling, full of fighting. As much as we can read about the God of Abraham, Isaac, and Jacob,
Jinsi tu tunaweza kusoma kuhusu Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo,
but when you forget about Abraham
lakini ukisahau kumhusu Ibrahimu
and begin looking about this man called Isaac
na uanze kuangalia mtu ambaye tunamuita Isaka
and bring up his offspring
na ukalete sasa uzao wake ya
of Jacob, of Jacob and Esau, you discover that this family was living a problem life.
Yakobo na Esau, Utajua kwamba familia hii ilikuwa inaishi maisha ya
I said they were living a problemous life.
Walikuwa wanaishi maisha ya matatizo.
They were not stable.
Hawakukuwa wamekamilika.
They were not in unity.
Hawakukuwa katika umoja.
They were not living in one accord.
Hawakuwa wanaishi katika umoja.
They were divided and separate.
Walikuwa wamegawanya, wanaishi kando kando.
You will discover that they were separate.
Utagundua kwamba walikuwa tofauti.
You will discover that they were divided.
Utajua kwamba walikuwa wamegawanya, gawanyana.
As we read the Bible.
Ukisoma Biblia, mtu aseme amen.
Somebody say amen. And I want to say this.
Na nataka kusema hivi, na ni tangazo.
And it is a declaration. Division of the family is a very dangerous game.
Mgawanyiko wa familia ni mchezo mbaya sana.
A family that is divided,
Familia ambayo imegawanyika
it is a family that is living in a dangerous state.
ni familia ambayo inaishi katika hali ya hatari.
A family that is full of quarreling and fighting and grumbling.
Familia ambayo imejawa vita, kugombana na kuna vita.
This family is living a dangerous life or a dangerous state.
Familia hii inaishi katika hali ya hatari.
They can venture into destruction at any time.
Wanaweza ingia katika uharibifu kwa wakati wowote.
I am saying and I'm talking to families.
Ninasema na ninazungumza na familia.
You are the family that you are listening unto me.
Wewe ni familia ambaye unanisikiliza.
Kanisa la Mungu, look at the families of the Bible.
Angalia familia katika Biblia.
First of all, look, speak about the family of this man called Eli.
Kwanza zungumzia hii familia ya Eli.
Eli was, even though he was a priest of God,
Eli angalau alikuwa kuhani wa Mungu, alikuwa amepakwa mafuta, amejawa na hekima, amejawa na maarifa, amejawa na nguvu, amejawa na ufunuo na wanawake wawili.
anointed priest of God, full of wisdom, full of knowledge, full of power, full of revelation, with the two wives. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Full of everything.
Alikuwa amejawa na kila kitu.
He could pray and things could happen.
Angeliomba na mambo yangetendeka.
He interceded for his wife called Anne.
Alikuwa anamwombea mkewe Ana, na Ana akapokea mtoto.
And Anne conceived. So Eli was a man of God.
Kwa hivyo Eli alikuwa ni mtumishi wa Mungu.
But now when we come in the family background,
Lakini tukirudi katika msingi ya kifamilia, ama tukiangalia kiwango cha kifamilia,
or in the family level, you discover that it was a family with a multitude of many problems.
ilikuwa ni familia ambayo imejaa matatizo mengi.
Children were so cruel and arrogant.
Watoto walikuwa wakorofi na watukutu.
Children like Phinehas.
Watoto kama Finehasi, haleluya,
Hallelujah. They were doing things that you cannot afford to look at.
walikuwa wanafanya vitu ambavyo haungefikiria,
And they were behaving in the altar, at the altar.
na walikuwa wanafanya mambo hayo katika madhabahu.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
And Eli, his father, is a priest.
Na Eli baba yao ni kuhani.
He always stands at the altar.
Kila mara alisimama katika madhabahu, alikuwa akihubiri Injili.
He always preaches the gospel. He always used to advise the people, the members.
Kila mara alikuwa anawashauri watu wengine.
He always encouraging the families, teaching families how they should live, teaching marriages how they shall stay, how they have to stay.
Alikuwa anatia moyo familia, akifundisha familia jinsi ya kuenenda, kufundisha ndoa jinsi wanastahili kuishi.
But now if you go back to his own house,
Lakini ukirudi katika nyumba yake, ni nini inatendeka mahali pale?
what is happening there? You cannot afford to look unto it.
Hauwezi fikiria kuangalia.
Because the Bible says,
Biblia inasema
the sons continue in their arrogance until the wrath of God arose.
wanawe waliendelea na utukutu mpaka hasira ya Mungu iliposhuka.
And at the end, God slaughtered them, or God smoted them until they died.
Na mwishowe Mungu aliwachinja na mpaka wakakufa.
And when the children, the sons died, is the very day their father also died.
Na ile siku ambayo wanawe walikufa ndiyo siku ambayo baba yao pia alikufa.
That is the danger.
Hiyo ndiyo hatari.
Eli was a man of God.
Eli alikuwa mtumishi wa Mungu.
Now come and they begin to explore of this man called King David.
Sasa kuja anza kuangalia kuhusu Daudi.
David was a king that we can think about.
Daudi alikuwa ni mfalme ambao tunaweza kumdhania.
David was a king that David was a man of the heart of God.
Daudi alikuwa ni mtu moyo wa Mungu.
David is a man that we are speaking, preaching the Bible.
Daudi ni mtu ambaye tunamhubiri katika Biblia.
We speak about David in the
Kwa Daudi.
Jesus as a son of David, not a son of God.
Yesu kama mwana wa Daudi, si mwana wa Mungu.
The Bible could be open and speak like Jesus as a son that comes from the root of King David.
Biblia ingezungumzia kwa Yesu akitoka katika familia ya Daudi.
In fact, it is very clear that David came from the root of David.
Ukweli ni kwamba Yesu alitoka kutoka kwa mizizi ya Daudi.
Meaning that Jesus is the son of David.
Kumaanisha ya kwamba Yesu ni mwana wa Daudi.
He came from the belly of David.
Alitoka katika tumbo la Daudi.
Hallelujah.
Haleluya.
And it is biblical that Jesus the son of David.
Na hii ni kibibilia kwamba Yesu ni mwana wa Daudi.
Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. That is the blind in the Bible.
Huyo ni kipofu kwenye Biblia,
Calling Jesus as the son of David.
akimwita Yesu kama mwana wa Daudi,
And he's saying the son of David to do what? To have mercy.
akimwambia mwana wa Daudi amrehemu, akamrehemu, mwana wa Daudi amrehemu.
To have mercy, son of David. To have mercy. Amen.
Amen.
But now, if you begin to explore
Lakini sasa ukianza kuiangalia kwa ndani
the life of this man called David,
maisha ya mtu huyu anayeitwa Daudi, ukiangalia msingi wa Daudi na uangalie familia ya Daudi,
the background of David, and look the family of David, the lifestyle of this man called King David,
maisha ya huyu mtu anayeitwa Mfalme Daudi,
the king of the Bible that we can never forget to think about.
mfalme kwenye Biblia ambayo tunaweza kumwangalia, yeye ni Daudi.
It is David. But now look, when we come to the family, what happened to the wife called Michal?
Lakini angalia, tukirudi katika familia, ni nini kilimtendekea mke wake Mikali?
Why did Michal die without any child?
Kwa nini Mikali alikufa bila mtoto yeyote?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Why did the wife of David called Michal died before without any child?
Kwa nini mke wa Daudi Mikali alikufa bila mtoto?
Amen.
Amen.
Michal is the wife of a man of God's heart.
Mikali ni mke wa mtu ambaye hayuko katika moyo wa Mungu,
But she died without any child.
lakini alikufa bila mtoto.
Amen.
Amen.
Why?
Kwa nini?
I say why?
Kwa nini?
Problems of the family.
Matatizo ya kifamilia, mashida ya kifamilia, Ugawanyiko wa kifamilia.
Repercussions of the family. Divisions of the family. Amen.
Amen.
Now look,
Angalia sasa,
when we explore and examine this family
tukiangalia na kufanya utafiti familia hizi
of a king of God, of ordained king and anointed king of God,
ya mfalme aliyechaguliwa na kuteuliwa na Mungu,
full of power, full of anointing, full of authority,
ambaye amejawa nguvu, amejawa na mamlaka na upako,
full of the insight of God,
pia ako na macho ya Mungu,
full of revelation and vision.
pia amejawa na ufunuo na maono.
A man who delivered the children of Israel in the time of this man called Goliath.
Yule mtu ambaye aliwaokoa wana wa Israeli wakati wa Goliathi, huyo ndiye mfalme ambaye tunamzungumzia.
That is the king that we are talking about. Amen.
Amen.
This is now a person, when we come to the family level,
Sasa huyu ni mtu, tukikuja katika kiwango cha kifamilia,
we discover that the family is so much divided,
kwamba familia hiyo ilikuwa imegawanyika, ilikuwa ni pumbavu, watoto ni wana watukutu,
so much arrogant. Children are cruel. Sons are stupid.
wana ni wapumbavu, ni wasinzi.
Fornicators. Hallelujah.
Haleluya.
They grab and rape their sisters.
Wako pale wanawabaka madada zao.
We find somebody like Amnon in the family of David.
Unapata mtu kama Amnoni katika familia ya Daudi.
Hallelujah.
Haleluya.
Raping her own daughter, her own sister.
Anambaka dada yake wa damu.
The family of King David.
Familia ya Mfalme Daudi, mtu wa Mungu ambao unaweza kumhubiri kuhusu.
A man of God that we can preach about. We come to this man called Absalom,
Tunakuja kwa huyu mtu anaitwa Absalom, mwana wa Mfalme Daudi,
the son of King David, attempting to overturn the regime of his father,
anajaribu kuchukua mamlaka ya baba yake,
turning to break down the kingdom of David,
anajaribu kuvunja mamlaka ama ufalme wa Daudi,
turning out to his father like a wild antelope,
anamgeukia baba yake kama mnyama wa mwituni,
begin fighting his own father,
anaanza kupigana na baba yake,
chasing his father, his father crying barefooted Crying.
Anakimbiza baba yake akiwa mguu mtupu, anakimbia katika jangwa akilia.
And the son is busy following him, pursuing him.
Na yule mwanaye anamkimbiza kwa mbio, anamfuata kweli kweli.
He is pursuing not to joke, to kill.
Anamfuata si mchezo tu, kumuua, kumuua baba yake, si kucheza na baba yake, kumuua baba yake.
To kill his father. Not to play with his father. To kill his father. We are talking about differences and divisions in the family.
Tunazungumzia kuhusu tofauti na mgawanyiko katika familia.
It is a dangerous game. I say it is a dangerous game.
Ninasema ya kwamba ni mchezo mbaya sana.
If you are here, you are a family that is full of division.
Kama uko hapa, wewe ni familia ambayo imejawa mgawanyiko,
Go and put that family in order.
nenda na ukaweka familia hiyo katika usawa.
If you are here and there is no problems in your family,
Kama uko hapa na kuna matatizo katika familia yako,
go and put your families in order.
nenda ukaweka familia yako katika mpangilio,
Because wherever there is problem, there is division in the family.
kwa sababu wakati kuna mgawanyiko na matatizo katika familia,
Their sicknesses are not far away.
magonjwa hayako mbali sana.
I tell you the truth.
Na kuambia kwa kweli, umaskini pia hauko mbali sana.
Poverty is not far away. Sicknesses and poverty are brothers.
Magonjwa na umaskini ni mandugu.
And where there is a division, where there is quarreling, where there is grumbling the family, fighting the family,
Na mahali ambapo kuna vita, kuna kunung'unika na kuna kugombana katika familia,
these two things are not far away.
hivi vitu viwili haviko mbali sana,
They are present and rotating around there,
viko karibu na vinazungukia tu mahali pale, viko tayari kubisha mlango, viko tayari kuonekana katika nyumba.
ready to knock the gate, ready to appear in the house. They are just looking for the loophole.
Anatafuta tu mlango mdogo wa kupitia,
And they are waiting for you just to open a little gate or a little hole.
na inakungoja tu fungue kalango kashimo kadogo.
They will use that small hole to bring a very mighty destruction in that family.
Watatumia tu hilo lango ama shimo ndogo kuleta uharibifu katika familia yako.
So I'm talking to the families.
Kwa hivyo ninazungumzia familia na ninasema
And I'm saying, do not expose your plans before it is established.
usiweke wazi mipango yako kabla haujaithibitisha.
Do not expose your business to the people before it is established.
Usiweke biashara yako wazi kwa watu kabla haujathibitisha.
Do not expose your fiancé
Usiweke wazi mchumba wako
to the people whom you doesn't know before you are established.
kwa watu ambao huwajui kabla haujathibitisha.
Amen.
Amen.
Maybe you have a fiancé
Pengine una mchumba
and the matter are not established.
na mambo hayajakamilika, hakuna mtu yeyote anayejua.
Nobody knows about it. Things are working on your side.
Vitu vinaenda vizuri kwa upande wako, vitu vinaenda sawa, mipango yako ni sawa, maandalizi yako sawa,
Things are going well. Your plans are okay. Your preparation is okay. But the time you will expose your matters to the people,
lakini ile siku ambayo utaiweka wazi kwa watu,
that will be the beginning of the downfall of your fiancé.
hiyo itakuwa ndio mwanguko wa mipango yako.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Umewahi kuona kwamba watu wanapanga mipango ya harusi mpaka wanakutana mpaka siku ile ya kufanya harusi na mmoja wao anakufa? Sijui ni kwa nini wanawake ndio wanakufa tu. Sijui ni kwa nini. Hata juzi juzi walikufa. Juzi juzi. Sijui ni kwa nini wanakufa, aidha wakufe siku ya harusi yenyewe kabla ya harusi, ama wakufe siku moja tu harusi. Why?
Kwa nini?
One of you is a devil.
Mmoja wenu ni shetani.
Hey, Kanisa, now you are required. Kanisa, you are required. One of you is.
Sasa mmenyamaza, mmoja wenu ni shetani.
Now, this family should be there to teach us something, but not to entertain you and me or the church.
Hii familia iko pale kutufundisha sisi, Na sio kutufurahisha tu ama kututumbuisha.
Ama kututumbuiza. Amen.
Amen.
This family of Isaac,
Familia hii ya Isaka,
let it be there in the Bible or in your Bible
wacha iwe pale katika Biblia au kwa Biblia yako,
to open your eyes,
ikafungue macho yako, ikafungue mawazo yako, ufahamu wako, na ikakufundishe
to open your minds, your understanding, and to teach you how you should live or stay with your spouse,
jinsi unavyostahili kuishi na mwenzio
and how you should stay with your family,
na jinsi unastahili kuishi na familia yako
and how you should look out how to establish your family,
na jinsi unavyoweza kuangalia jinsi ya kuangalia familia yako
and how you should keep up and nurture your family.
na jinsi unaweza kuikuza familia yako.
Let this family be just a family of the family in the Bible to entertain you.
Wacha hii mstari katika Biblia isiwe tu ya kukutumbuiza.
Let the family of David be a family to teach you, not to entertain you.
Wacha familia ya Daudi iwe familia ambayo itakufundisha, sio ya kukutumbuiza.
Amen.
Amen.
Let this family of Isaac be a family of a lesson in your life or to your life.
Wacha familia hii ya Isaka iwe ni familia ya somo katika maisha yako.
Amen.
Amen.
This family should be there to teach us something, but not to entertain us.
Hii familia wacha iwe kwa ajili ya kutufundisha jambo, lakini sio kututumbuiza tu.
Secondly, the church should learn from this family how
Jambo la pili, kanisa lazima lijifunze kuhusu familia hii jinsi
it is dangerous for a family to be divided.
ilivyo hatari kwa familia kugawanyika.
Amen.
Amen.
May this paragraph in the Bible,
Wacha mstari hii katika Biblia,
may these scriptures of the Bible,
wacha maandiko haya katika Biblia
the scriptures that are there to teach us,
yawe maandiko ya kutufundisha.
amen, to teach us
Amen. Ya kutufundisha
how it is dangerous
jinsi ilivyo hatari
the family to be divided.
familia kugawanyika.
I said the family to be divided.
Familia kugawanyika.
Amen. And I don't believe the family, the Christian family to be quarreling and fighting.
Amen. Na siamini ya kwamba familia ya Wakristo kupigana na kugombana.
Amen. I don't believe in that.
Amen. Siamini katika hilo.
I say I don't believe in the Christian family fighting and quarreling and doing all that gymnastics.
Siamini katika familia ya Kikristo wao wanagombana na kupigana na hivyo vyote.
A Christian family should live a harmony life,
Familia ya Kikristo inastahili kuishi maisha ya kiupole, maisha ya upole, ya amani,
peaceful life, a lovely and quiet life.
maisha ya upendo na ya utulivu.
A Christian family should be a role model in the society,
Familia ya Mkristo inastahili kuwa somo katika muji,
so that the society may learn unto them.
ili muji yakaweze kujifunza kutoka kwao.
No matter the Bible says, and these are the words of King Jesus.
Na ndio maana Biblia inasema, na hasa ni maneno ya Mfalme Yesu.
Jesus stands in the church or in the synagogue and says,
Yesu anasimama katika kanisa, katika sinagogi na anasema,
today you are a letter to the world.
leo hii wewe ni barua kwa dunia.
A Christian family should be a letter into the society or in the village.
Maisha ya Mkristo yanastahili kuwa barua katika muji ama familia ama kijiji.
The work on the characteristic of a letter is to be read.
Tabia ya barua ni kwamba ikaweze kusomwa,
And somebody who reads it, let him learn something.
na yeyote ambaye anaisoma wacha akajifunze kitu.
When you read a letter, allow that letter to be teaching you something.
Unaposoma barua fulani, wacha barua hilo likakufundisha kitu.
And Jesus continues to teach about the soul.
Na Yesu anaendelea kufundisha kuhusu nafsi.
A Christian family should be a salt in the world or in the society or in the village.
Yesu anazungumzia kuhusu chumvi, na familia ya Kikristo inastahili kuwa chumvi katika mji au kijiji.
If you read the Bible about the salt,
Unaposoma Biblia kuhusu chumvi,
salt is a kind of a mineral
chumvi ni aina ya madini
that it is appearing almost in everywhere.
ambayo inapatikana kila mahali.
If something cuts you anywhere in your body,
Chochote kikikukata popote katika mwili wako,
you will be advised by a physician that your first aid should be salt, water salt.
Mhudumu wa hospitali atakwambia kwamba huduma ya kwanza iwe ni kuweka pale chumvi.
If you want to preserve something or something like meat,
Ukitaka kuhifadhi kitu kama nyama,
salt is the medicine
chumvi ni dawa
or preservation.
kwa ajili ya uhifadhi.
Amen.
Amen.
Salt.
Chumvi.
Any given food that you can cook,
Chakula chochote ambacho unaweza kukipika
without salt, it will not be food.
bila chumvi haitakuwa chakula.
Unless it is ugali or milk.
Pengine iwe ni ugali ama iwe maziwa,
But any vegetable, something called vegetable, with some other foods, without salt it will not be salt.
lakini chakula chochote cha majani na vyakula vingine bila chumvi haitakuwa chakula.
It will not be food. Unless you have been advised by physician not to eat salt.
Pengine tu ukiambiwa na daktari usikule.
So when Jesus speaks about salt
Yesu anapozungumzia kuhusu chumvi
and teach about the church
na akifundisha kuhusu kanisa,
and explaining that the church is the salt of the world.
akieleza ya kwamba kanisa ni chumvi ya ulimwengu.
Anataka uboreshe ulimwengu.
He wants you to
Anataka uboreshe ndoa yako. Anataka uboreshe familia yako. Anataka uweke familia yako in order. Jesus wants your family to be in order.
Yesu anataka familia yako iwe katika mpangilio, kuishi katika maisha ya amani, Familia iliyo na mpangilio, familia iliyo na umoja, ambayo imejawa na upendo, familia tulivu.
To live peacefully family. Organized family. A family with unity. Full of love. Quiet family. When you pray,
Wakati mnaomba,
when you just open your mouth to pray, your prayer goes straight away and touch the garment of God.
wakati mnafungua tu vinywa vyenu kuomba, maombi yanaenda na kugusa tu vazi la Mungu.
But now, how can your prayer touch the garment of God and yet you are a quarrelsome wife, a quarrelsome husband, a quarrelsome?
Na sasa maombi yenu, familia yako maombi yako yatawezaje kumgusa Mungu na familia yako ni ya ugomvi, ya kugongana na vita?
Am I helping somebody?
Inamsaidia mtu?
Bwana asifiwe.
Amen.
Am I helping somebody?
Je, inamsaidia mtu?
Jesus is expecting you as a family to be a role model family in the society.
Yesu anatarajia wewe Mkristo uwe na familia ambayo ni funzo katika familia.
If you are a Christian husband,
Kama wewe ni mwanamume Mkristo,
Jesus is expecting you to be the light into that family and in the society.
Yesu anakutarajia uwe mwangaza katika hiyo familia.
If you are a Christian wife,
Kama wewe ni Mkristo,
Jesus is expecting you to be a salt into that family.
kama wewe ni mwanamke Mkristo, Yesu anatarajia uwe chumvi katika hiyo familia.
Because the salt is a medicine.
Kwa sababu chumvi ni dawa.
Wives, you are medicines to your family.
Nyinyi wanawake mmetunzwa kwa ajili ya familia, yenu.
Wives, you are medicine to your marriages.
Nyinyi ni dawa katika familia yenu.
Wives, you can tie up your marriage very quickly within no minute.
Wanawake mnaweza ibomoa familia yenu kwa haraka sana kwa dakika.
And then you can build your family in a mighty way.
Na pia tena unaweza kuijenga hiyo familia kwa njia kubwa sana.
So it is your decision.
Kwa hivyo ni uamuzi wako.
But for Jesus is expecting you to build your house, your family into a harmony life.
Lakini Yesu anataka uijenge familia yako katika utulivu ama hali ya unyenyekevu.
God has decided to speak to us in that dimension way today.
Mungu ameamua kutufundisha katika njia hiyo leo,
That is why I began by saying this.
na ndiyo maana nilianza kwa kusema hivi:
We are uprooting the city church into the village.
tunang'oa kanisa ya mjini na kuileta kijijini.
Hallelujah.
Amen.
Umeanza kuninyonga. Hallelujah.
Hallelujah.
That is why I said that we are migrating the city church into the village of Kemodo.
Na ndio sababu nilisema kwamba tunang'oa kanisa la mjini tunaileta katika kijiji cha Kemodo.
And because you are a church,
Na kwa sababu wewe ni kanisa,
you must be a church of the city in the village of Kemodo.
lazima uwe kanisa la mjini katika kijiji cha Kemodo.
The miracles that are happening in the city of Nairobi,
Miujiza ambayo inatendeka katika mji wa Nairobi,
the miracles that are happening in the city of Mombasa.
miujiza ambayo inatendeka katika mji wa Mombasa.
Today, Eldoret is a city. The miracle that is happening in the Eldoret city,
Leo hii Eldoret ni mji mkuu, miujiza inayotendeka pale Kisumu, Nakuru na miji ingine yote pia yanaweza tendeka mahali hapa,
Kisumu, Nakuru, and all over the cities, they can happen here. So long as you shall decide
ikiwa tu wewe utaamua
to be a role model church,
kuwa kanisa lenye funzo,
the church of a time,
kanisa la wakati, kanisa la Yesu,
the church of Jesus, the church that Jesus is coming for.
kanisa ambalo Yesu analikujia.
I tell you, miracles gonna happen.
Ninawaambia miujiza yatatendeka.
So you will experience signs, wonders and miracles.
Wengi watakutana na miujiza na miujiza, ishara na maajabu.
Lakini ikiwa mtu wa kujikokota kanisani, kujikokota kwa vitu za Mungu, kujikokota, I tell you, you will cry.
Ninakuambia kwa kweli utalia.
You will blame people.
Utawalaumu watu, utalaumu mchungaji wako, utalaumu viongozi wako, utalaumu kanisa, utalaumu kila kitu.
You will blame your pastor. You will blame your leaders. You will blame the church. You will blame everything. But the fact remains, one of you is a devil.
Lakini ukweli unabaki kwamba mmoja wenu ni shetani.
Am I helping somebody? Bwana asifiwe.
Amen.
Am I helping somebody or I'm destroying somebody?
Ninamsaidia mtu au ninamumaliza mtu?
I better destroy you and then I put you in order.
Ni heri nikumalize alafu nikuweke katika mpangilio.
Amen.
Amen.
I better make you to be annoyed
Pengine nikufanye ukasirike kwa ajili ya faida yako, na baada ya pale nitakuweka katika mpangilio.
for your benefit. And after that, I will bring you in order. Panya anapokuuma anafanya nini? Akikuuma anafanya nini? Kana kuuma huko kwa blanketi unang'orota, kanakuja na kanakuja kanakuja kanakuuma kidole. Ukifanya hivi tena kanangoja tena, unajifunika unaanza tena kanauma, ukifanya tena. Sasa nimekuwa panya. I have become a rat. Nakuuma kidogo alafu napuliza kidogo. Amen.
Amen.
Unajua tunataka kuomba, sitahubiri kwa muda mrefu. Tunataka kuomba. Amen.
Amen.
The church should learn from this family how it is dangerous for families to be divided.
Kanisa lazima lijifunze kutoka kwa familia hii jinsi ilivyo hatari kwa familia kugawana.
Give me that line, please. Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you. Genesis 25,
Mwanzo 25
23.
mstari 23.
I believe 23 and 24. We are reading about the two brothers.
Tunazungumzia ndugu wawili,
We are still talking about the family, the Isaac's family.
bado tunazungumzia familia ya Isaka.
Amen.
Amen.
I said this.
Sema hivi,
Families, okay. Second, the church should be learning from this family how it is dangerous for a family to be divided.
kanisa lazima lijifunze kutoka kwa familia hii jinsi ilivyo familia vibaya kugawana.
And the Lord said to her,
Na Bwana Mungu akamwambia,
two nations are in your womb,
mataifa mawili yako tumboni mwako,
and two peoples from within you shall be divided.
na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako.
The one shall be stronger than the other.
Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili,
The older shall serve the younger.
na mkubwa atamtumikia mdogo.
Are you getting the Bible?
Unapata Biblia kweli?
It is a confirmation of what Rebecca said.
Ni thibitisho la kile Rebeka alichokisema.
We are going to read about this.
Tunaenda kusoma kuhusu hii.
Now Rebecca is confirming what God prophesied or what God is saying.
Rebeka anathibitisha kile ambacho Mungu alisema au alikitabiri.
And the Lord said to Rebecca,
Bwana Mungu akamwambia Rebeka,
two nations are in your womb,
mataifa mawili yako tumboni mwako,
and two peoples from within you shall be divided.
na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako.
Shall be divided. Two people within you.
Kabila mbili ndani mwako,
Two nations are within in your stomach.
mataifa mawili yako katika tumbo lako.
Even though you are pregnant, two people are in the stomach.
Hata kama una mimba, watu wawili wako katika tumbo lako.
You are carrying twins.
Umebeba mapacha,
You are carrying two nations.
umebeba mataifa mawili,
And these two peoples, it will come to the point
na hao watu wawili itafika wakati ambapo watagawanyika.
they will be divided. Even though they are twins, even though they are your sons, but they will be divided.
Hata kama ni pacha, hata kama ni wanao, lakini watagawanyika.
And for your information, Rebecca, the older son shall serve the younger.
Najua hili Rebeka, mwana mkubwa atamtumikia mwana mdogo.
It is a prophecy, and it is the word of God.
Hiyo ni utabiri na ni neno la Mungu inakuja kwa huyu binti ambaye anaitwa Rebeka.
It is coming to this lady called Rebecca. And the Bible says, two people shall be divided.
Biblia inasema watu wawili watafarakanika.
I'm talking about the division of the family.
Ninazungumzia kuhusu mgawanyiko wa kifamilia.
The two people shall be divided.
Watu wawili watagawana.
That is why I said, may the church learn something from these scriptures.
Ndiyo maana ninasema hivi, wacha kanisa lisome kitu kutoka kwa familia hii,
And may families learn something from this scripture that we are talking about.
na wacha familia pia lisome kitu kuhusu hii ujumbe.
You can be divided with your family.
Unaweza kuwa umegawanyika na familia yako.
You might have two sons in the home, in the house.
Unaweza kuwa na wana wawili katika nyumba, lakini pepo anapokuja,
But when a demon comes, when a demon of division appears,
adui wa mgawanyiko anapotokea,
it doesn't matter how they were loved, how they were loved one another, how they were united, how they ate together, how they slept together, how they played together.
haijalishi walikuwa wanapendana kwa namna gani, jinsi walivyounganika, jinsi walivyokuwa wakikula pamoja, jinsi walikuwa wanalala pamoja, jinsi walivyocheza pamoja.
When a spirit of division appears,
Roho wa mgawanyiko anapoingia na kuambia pale lazima kuwe na mgawanyiko.
I tell you, there must be division. That is why the Lord God said, and he's speaking to this lady called Rebecca, even though you are pregnant, and there you are carrying twins, and that two twins, or that twins, they will be divided in the future.
Ndiyo maana Bwana Mungu anasema hivi, anamzungumzia binti huyu Rebeka, hata kama una mimba na hapo umebeba pacha, na hao pacha wawili watagawanyika hapo mbeleni.
Amen.
Amen.
They will be divided, they will be divided in the future.
Watagawanyika huko mbeleni.
So, that's what the Bible says.
Hivyo ndivyo neno la Bwana linavyosema.
Amen.
Amen.
Because of time, let me jump to another verse.
Wacha turuke katika mstari mwingine kwa ajili ya muda,
Because there is two verses that I'm looking to.
kwa maana kuna mistari miwili ambayo naitazamia.
Amen.
Amen.
There is two types of division.
Kuna aina mbili ya mgawanyiko:
Spiritual division and physical division or natural division.
mgawanyiko wa Kiroho na mgawanyiko wa kimwili.
When we talk about divisions,
Tunapozungumzia kuhusu mgawanyiko,
I want you to know that there is two types of division.
nataka ujue kwamba kuna aina mbili ya mgawanyiko.
We have natural division
Tuko na mgawanyiko wa kiasilia
and also we have supernatural division.
na pia tuna mgawanyiko wa kiungu.
Amen.
Amen.
When we talk about supernatural division, we are talking about spiritual division.
Tunapozungumzia mgawanyiko wa kiungu, tunazungumzia mgawanyiko wa kiroho.
And if we talk about natural division, we are talking about it.
Na tunapozungumzia mgawanyiko wa kimwili,
When we talk about it, we are in unity.
tuko katika umoja.
But when we talk about natural division,
Tunapozungumzia kuhusu mgawanyiko wa kiasilia, tunagawana.
we part. I go on my side, she goes onto her side.
Ninaenda katika upande wangu, naye pia anaenda upande wake.
I do my own things, he do his own things.
Ninafanya mambo yangu, anafanya pia mambo yake.
I put my plans in my ways, she put his plans in her own ways.
Ninafanya mipango zangu, anaweka mipangilio yake kwa mpango wake mwenyewe.
I build what I can build on my way, so as he does.
Ninajenga kile naweza jenga njiani, hivyo hivyo pia anafanya.
If I have something in my house, I know we can be living two in the house,
Kama nina kitu kwa nyumba yangu, tunaweza kuwa tunaishi wawili katika nyumba, lakini tumegawanyika.
but divided. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikifika hapo mnanyamaza. We can be staying as a husband and a wife in the house,
Tunaweza kuwa tunaishi kama mume na mke katika nyumba,
sleeping, yani living in one roof,
tunaishi katika paa moja,
eating, okay, sleeping in one bed,
tunalala katika kitanda kimoja,
covering ourselves with one blanket.
tunajifunika blanketi moja.
But truly speaking, if reaches into the matter of exposure
Lakini kwa kweli ikifika katika kuweka mambo wazi ya mambo ya jinsi yalivyo,
of things and matters, you will be able to discover, na kumbe hao watu kumbe hawako pamoja,
amen.
na kumbe wanajifanya wanaishi pamoja, wanaishi pamoja, na kumbe hawako pamoja. Bwana asifiwe sana. Amen. And sometimes the devil can expose you.
Na wakati mwingine shetani anaweza kukuweka wazi
He can even though now as we are divided,
jinsi tulivyogawanyika.
niwaambie ama nisiwaambie? Niwaambie kile kuwa mnafanya. Niwaambie. Bwana asifiwe. Hey. Kama huwa mnalala kwa kitanda kimoja, mmoja anahama anaenda kulala kwa sitting room, kwa sofa. That is exposure. One of the exposure. Kama huwa mnakula kwa meza moja, mmoja anaenda kukata ugali anakulia jikoni. That is exposure. One of his a devil. Kama huwa kuna wengine wanapenda kutonga kwa sahani moja. Inafika wakati mmoja sasa mmoja anakulia hata kwa kikombe kama sahani ni moja kwa nyumba. Anaamua kukulia kwa kikombe. That is exposure.
Hiyo sasa ni kuwekwa wazi.
And I want to say that is what happening in our families today.
Na nataka kusema hayo ndio mambo yanatendeka katika familia zetu leo.
We should stop it.
Lazima tuachane nayo.
That is demonic.
Hiyo ni kimapepo.
Turn to your neighbor, tell your neighbor, neighbor, stop it.
Neighbor, stop it.
Mwambie wache huo utoto.
Wacha huo utoto.
Toka katika napkin.
Toka katika napkin.
Vua hizo napkin.
Fua hizo napkin.
Utaoza.
Utaoza.
Zitafanya unuke.
Zitafanya unuke.
Alituambia hapa ya kwamba kama wewe ni mtu mkubwa, ni litoto likubwa ungali kwa manapkins.
Big baby.
Ninaomba let's get out of those napkins.
Tutoke katika hizo nepi.
Amen. And be mature.
Amen. Na tukomae.
Elewa kile unastahili kufanya kama mama, elewa kile unastahili kufanya kama baba. Mambo yaishi. Wapi unafanya hivyo? That is why I don't see your husband here. It is already division. Now this natural division has That is exposure of natural division.
Hiyo ni uwazi wa kutengana.
If I'm lying, where is his husband? Another one is there. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Another thing,
Jambo lingine,
spiritual division, I mean spiritual division.
sasa mgawanyiko wa kiroho.
You might be sitting the way we are sitting here.
Tunaweza keti vile tumeketi hivi, tunaona kwamba tuko pamoja.
Looking, we are together. For example, look here.
Kwa mfano, angalia hapa,
They might be sitting the way they are seated here.
unaweza ona wameketi vile wameketi hivi hivi hapo hapo.
Here, here. Si unaona saizi wako ni kana kwamba ni malaika wako mbinguni. Hapa. Wanaweza kuwa tu wanakaa hivi. Lakini ukifata kule nyuma, watembelee wafate kule nyuma. Hey. Hey. Na wakwambia kwamba hao watu ndio walikuwa wameketi pamoja kama malaika wa mbinguni. Utashangaa. Ama hata saa hizi tu hapa wakianza kupasua tu mioyo za watu na waweke wazi, alafu wasema kwamba tuanze kusoma mioyo za watu, utashangaa. Utashangaa. Hata vile David ameketi na mke wake tu Petronila hapo tu hivi. Mtashangaa. Mtashangaa. Mtaona mambo ya ajabu kwa mioyo za wanadamu. Mtaona maajabu kwa mioyo za wanadamu. Hata wengine mnasema, ah, mama, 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 mama. Ah, mama, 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 na kuchukua kama ni kaleso, kama ni kutoroka kabisa. That is what we call spiritual division.
Hiyo ndio tunaitwa mgawanyiko wa kiroho.
Even though they sleep together, even though they eat together, even though they worship together, even though they walk together,
Hata kama wanalala pamoja, hata kama wanakula pamoja, hata kama wanaabudu pamoja, hata kama wanatembea pamoja, lakini
but malizia.
wamegawanyika.
It is dangerous to be a short-sighted man or a woman.
Ni vibaya sana kuwa mtu mwanamke au mwanamume asiyeona mbali.
A short-sighted husband or a short-sighted wife does not see far.
Mwanamume au mwanamke ambaye hawezi ona.
You repeat what I repeat. It seems you are not doing what I'm talking about. That is why you are getting confused.
Mwanamume ambaye au mwanamke asiyeona mbali hawezi ona mambo ya mbali, ama hawezi ona mbali,
Yes. Hatima
hawezi ona hatima yake.
yake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilisema kwamba it is dangerous to be a short-sighted man or a woman,
Ni hatari sana kuwa mwanamke au mwanamume asiyeona mbali,
because such like a person cannot see his or her future.
kwa sababu aina ya mtu kama yule hawezi kuona hatima yake.
And if you cannot see your future,
Na kama huwezi kuona hatima yako, unaenda wapi?
where are you going? You are walking, but you are a blind person.
Unatembea lakini wewe ni kipofu.
Amen.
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 The Bible says, Jacob said, that is 31.
Biblia inasema
Jacob said, send me your birthright now.
na
25:31.
Mwanzo 25 mstari wa 31, Biblia inasema ya
Or let's begin from verse number 29. Once when Jacob was cooking stew, okay, just a little bit. 27. When the boys, because we are in the class, when the boys grew up, Esau was skillful. There is something there I wanted to talk about. Thank you, Number 7. Number 27.
25 mstari wa 27. Watoto wakakua, Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani.
Continue.
Na Yakobo alikuwa mtu mtulivu, mwenye kukaa hemani.
Continue.
Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo.
Yes. Yes, and hapo, hapo, hapo sasa. Hapo. I want you now to dip yourself in those two scriptures.
Nataka sasa ujiingize ndani kabisa katika maandiko hayo mawili.
Hallelujah.
Haleluya.
When the boys grew up, Esau was a skillful hunter and a man of the field,
Watoto wakakua, Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani.
while Jacob was a quiet man dwelling in the tent.
Wakati Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Esau was a skillful person,
Esau alikuwa mtu wa ujuzi,
a man of the field,
mtu wa mwituni,
a man of hunting.
mtu wa kuwinda.
Amen.
Amen.
And Jacob was a man of the tent,
Lakini Yakobo alikuwa ni mtu wa hemani,
a man of the kitchen, a man in the kitchen.
yule wa jikoni, yule wa jikoni,
Esau, a man in the forest,
yule Esau kule msituni, mtu kule nyikani.
a man in the field. Now, with the two sons,
Sasa hawa wana wawili,
who shall take the heart of the father and who shall take the heart of the mother?
sasa kati ya hawa wana wawili ni nani atachukua moyo wa mamaye au mwingine wa baba yake?
You will be able to discover that this man of the field,
Utagundua ya kwamba yule wa kuwinda,
many times in the society or in the times that we are living,
wakati mwingi katika mji au wakati ambapo tunaishi,
most of men used to stay in the field, not in the kitchen.
wanaume wengi wanapenda kukaa kule nyikani, sio jikoni.
So a person who used in the field is a man, not a woman.
Kwa hivyo yule aliyekuwa kule nyikani alikuwa ni mwanamume, si mwanamke.
Now because Isaac was a man of the field,
Kwa sababu Esau alikuwa mtu wa nyikani,
Esau tapped the anointing of his father.
Esau alinyakua moyo wa baba yake
And he began living in the field, in the forest.
na akaanza kuishi kule msituni.
He learned how to hunt.
Alijifunza jinsi ya kuwinda,
He learned to be a hunter.
alijifunza kuwa mwindaji.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Many times he could hunt games and he could prepare for the father.
Wakati mwingine angewinda mawindo na kuandalia baba yake,
And the father could rejoice and be glad because of the hunting of the game of his son called Esau.
na baba yake angelifurahi kwa ajili ya mawindo ambayo mwanae Esau alikuwa ameyatayarisha na kumletea.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Esau alikuwa mtu wa kuletea baba yake chakula cha nyama kila wakati, meat. And I come to discover that Isaac loved meat so much.
Sasa nakuja kugundua kwamba Isaka alipenda nyama sana, maana Esau alikuwa mtu wa kumletea nyama kila wakati.
So the meat that Isaac was eating, the meat that Esau was bringing to Isaac day after day from the wilderness,
Kwa hivyo nyama ambayo Esau alikuwa anamletea Isaka kila mara kutoka mawindoni
captured the heart of the father of Esau called Isaac.
ilinyakua ama kushika moyo wa ya Isaka baba yake.
Took the whole of Isaac
Ilichukua yote inayohusisha Isaka
until Esau became a son of Isaac.
mpaka Esau akawa mwana wa Isaka.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Esau became a son of Isaac.
Esau akakuwa mwana wa Isaka,
Because wherever Isaac could go, Esau could be there.
maana popote Isaka alienda, Esau alikuwa pale.
In the garden where Isaac could be, Esau could be there.
Makule shambani Isaka akiwa pale, Esau yuko pale.
Wherever they will go, they will go together.
Popote wangelienda, wangeenda kwa pamoja.
Whatever they could do, they could do together.
Chochote wangelifanya, wangefanya kwa pamoja.
Because Esau won the heart of his father.
Kwa sababu Esau alishinda moyo wa baba yake.
Now he became of the father.
Kwa hivyo akakuwa yeye ni wa baba.
And now the Bible says that Jacob was a man of the kitchen.
Na sasa Biblia inasema Yakobo naye alikuwa mtu wa Jikoni.
And which kind of people used to stay to live in the kitchen?
Aina ya watu gani walikuwa wanapenda kukaa jikoni?
Many times mamas, you will find mamas in the kitchen, not men.
Wakati mwingine utapata akina mama kule jikoni.
Amen.
Amen.
Now here the Bible says that Jacob was a boy or a son of the kitchen.
Biblia inasema hapa kwamba Yakobo alikuwa ni mwana wa jikoni.
And in the kitchen you could find Rebecca there at all the time.
Na kule jikoni ungempata Rebeka pale kila wakati.
And also I come to discover,
Na pia ninakuja kugundua ya kwamba
because Jacob was of, and as they used to be together,
jinsi Yakobo angekuwa anaendelea kuwa pamoja na mama Rebeka,
Jacob was helping his mother to do what?
Yakobo angemsaidia mama yake katika upishi,
To cook and to prepare every kind of the meal.
katika upishi na kuandaa vyakula vyovyote vile.
Jacob would help the mother to wash the utensil.
Yakobo angesaidia mamaye kuosha vyombo.
Jacob could help the mother to mop the house.
Yakobo angesaidia mamaye kupanguza nyumba,
Jacob could help the mother to fetch water, to look after firewood, and to do all that
ama kusaidia kuchota maji, kutafuta kuni na hayo yote kule jikoni.
in the kitchen. Esau is busy in the shamba with the father to dig, to hunt, to milk, to look after livestock.
Esau
Esau.
Esau naye yuko kule na babake shambani kukamua, kuwinda na hayo yote.
Now look, when it came to the point of Isaac
Sikiliza, ilipofika wakati wa Isaka
wants to eat,
anataka kula,
he did not call for Rebekah, his wife.
hakumuita Rebeka mke wake.
If you want to discover that there was a division even in the kitchen,
Ukitaka kujua kwamba kulikuwa na mgawanyiko hata kwenye jikoni,
how can I or how can this man,
itawezekanaje kwamba mtu huyu mwanaume
instead of calling his wife,
badala ya kumuita mke wake, "Mke wangu, I am feeling hungry, please,
"My wife, ninasikia njaa, please have this money, go and get meat and prepare for me a soup that I love,
chukua hii pesa, enda nileta nitayarishie chakula nacho supu nachoipenda ili nikaweze kula na nikaweze kufurahia."
so that I may eat and add love in the house." Na anaambia anaita mtoto, kwani ameoa mtoto? Esau, hey, come, go and take your quiver
Esau, njoo, nenda ukachukua silaha yako na nenda na mshale yako kule nyikani,
and arrow. Go in the field. Hunt for me the hunt for me the animal, the animal.
nenda ukaniwindie mawindo.
Hallelujah.
Haleluya!
And prepare for me that such a kind of a meal that I love.
Na ukaniandalie chakula aina ya chakula ninachokipenda na uniletee ili niweze kula nishibe nikubariki.
Bring so that I may eat and bless you. Is Esau a wife of Isaac?
Je, Esau ni mke wa Isaka?
No, Rebecca is there.
Hapana, Rebeka yuko pale.
Rebecca is there.
Rebeka yuko pale.
A sign of division.
Hiyo ilikuwa ni dalili ya mgawanyiko.
It speaks or explains to me that Isaac and Esau were cooking they were cooking themselves in their house.
Inanieleza ya kwamba Esau na Isaka walikuwa wanapika wenyewe kwa nyumba yao,
It is true. And Rebecca and Jacob, they were also cooking in their kitchen.
na pia Rebeka na Yakobo walikuwa pia wakipika katika jikoni.
Unajua hiyo ni mgawanyiko ya hali ya juu. And do you know the kind of people that you are talking about?
Na unajua aina ya watu ambao tunawazungumzia?
Father, I thank you. You are my Father. You are my God. I love you. I worship you. You are the God of Abraham. You are the God of Isaac. You are the God of Jacob. Division.
Mgawanyiko,
Division.
mgawanyiko,
Division.
mgawanyiko.
Bwana tusaidie.
Praise the Lord.
Now, where we were reading,
Mahali ambapo tulikuwa tunasoma,
there is something I want. That is the portion I wanted you to discover.
hiyo ndio sehemu nilikuwa nataka uielewe vizuri.
Underground division.
Chini ya maji, Mgawanyiko wa chini ya maji, mgawanyiko wa chini ya ardhi wa kichini chini,
Underground division. It is, I can take it as a spiritual division.
ninaweza ichukua kama mgawanyiko wa kiroho.
You cannot discover that these people are divided.
Hauwezi kugundua kwamba watu hao wamegawanyika,
And by the way, the Bible does not explain how they were divided.
na hata Biblia haielezi vile wamegawanyika.
But now, if you are the man of the spiritual realm,
Lakini ukiwa mtu wa anga ya juu
you don't need to be told some things.
hauhitaji kuambiwa mambo mengine.
Amen.
Amen.
Now, the man said, this is the scripture, this is the scripture that I read. It is dangerous to be a short-sighted man or a woman,
Ni hatari kuwa mume au mke asiyeona mbali.
because you might not discover your future.
Pengine usigundue hatima yako.
31.
Mstari 31.
Jacob said, okay, as we are reading, once when Jacob was cooking stew, verse number 29, Esau came from the field and he was exhausted.
Yakobo akapika chakula cha ndengu, Esau akaja kutoka nyikani naye alikuwa amechoka sana.
And Esau said to Jacob, "Let me eat some that red stew, for I am exhausted."
Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula ni chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi.
Therefore his name was called Edom.
Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu.
He's coming from the field.
Anatoka kutoka kuwinda nyikani.
Amen.
Amen.
Esau is coming from the field.
Esau anakuja kutoka nyikani,
And maybe that day he did not catch anything.
na pengine hiyo siku hakushika chochote.
He's coming with empty-handed.
Anakuja mikono mitupu,
So exhausted.
amechoka.
And Jacob busy in the kitchen,
Na Yakobo kule jikoni
boiling a stew.
anapika supu,
A stew that Esau loves.
supu ambayo Esau anapenda, na amechoka.
And he is exhausted. He has looked in their kitchen with the father, there is nothing.
Ameangalia jikoni kwa baba yake hakuna kitu.
He decided to find out something in the mother's kitchen.
Akaamua, wacha niangalie kwa kitu katika jikoni ya mama.
Reaching the kitchen of the mother,
Alipofika katika jikoni ya mama,
the brother Jacob is busy cooking
ndugu yake Esau anang'ang'ana kupika, Yakobo
a stew that Esau loved.
anapika supu ambayo Esau anapenda.
And now Esau turned to Jacob and said, "Please, my brother, today, you know,
Esau akamgeukia Yakobo na kumwambia, tafadhali ndugu yangu, leo katika nyumba yetu it is dry.
kumekauka. Kwangu na baba kumekauka. Hakuna kitu huko. Tafadhali, this is your stew that you are cooking, please.
Supu hii ambayo unaipika, tafadhali,
If you want to know that they were divided,
ukitaka kujua kwamba wamegawanyika,
please, this stew that you are cooking, I'm so exhausted.
tafadhali supu ambayo unaitengeneza, nimechoka sana,
Please just help me stew little, little that I may eat, so that I may get strength and so that I may go back in the field to hunt."
tafadhali nisaidie tu kidogo, nipe tu kidogo nikaweze kula, ili nikaweze kupata nguvu na nirudi ili nikawinde.
Jacob looked unto him and in fact he could say, "How can I give our stew with my man?
Ninawezaje kumpa supu huyu?
You go back, you go back, nenda rudi kwenu nyinyi mkule vya kwenu." Angesema hivyo. Lakini akatumia he used a different statement.
Alitumia mwelekeo mwingine.
If you want me to give this stew,
Ukitaka nikupe supu, niuzie uzaliwa wako wa kwanza.
send me your birthright. Send me your birthright.
Niuzie mzaliwa wako wa kwanza.
I know you are my elder son.
Ninajua wewe ni ndugu yangu mkubwa.
You are my elder son.
Wewe ni ndugu yangu mkubwa.
Send me your right back. Your birthright. Stand up.
Niuzie haki ya mzaliwa wako wa kwanza.
Simama hapo. Hapo, simama. You intercede for me until we sit down.
Niombee mpaka atakapokaa chini.
Amen.
Amen.
Now Jacob said, Do you want this too?
Yakobo akasema, unataka hii supu?
Also another one is coming and another one is coming.
Mwingine anakuja na mwingine.
Do you need my stew?
Unahitaji supu yangu?
Send me your birthright.
Niuzie haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
Because Jacob knew the benefit and the importance of being a birth, Being the firstborn.
Kwa sababu Yakobo alijua uzuri na faida ya kuwa mzaliwa wa kwanza.
He knew the birthright of being the firstborn.
Alijua haki ya kuwa mzaliwa wa kwanza.
Amen.
Amen.
And he knew the benefits
Na pia alijua faida yake na uzuri na umuhimu wa haki ya uzaliwa wa kwanza.
and the importance of the birthright. So he claimed the birthright so that he may be sold. It is like the birthright was in the hand of Esau.
Kwa hiyo ni kana kwamba haki ya uzaliwa wa kwanza ilikuwa katika mikono ya Esau.
And may you know that birthright is in the flesh, in the blood.
Na ujue ya kwamba haki ya uzaliwa uko katika damu, katika nyama, haiko katika mkono, haibebi.
It is not in the hand. Esau is not carrying. Esau is not carrying the birthright.
Esau hajabeba haki ya mzaliwa wa kwanza.
Jacob is not requiring the birthright which is in the hand.
Yakobo haitishi hiyo haki ambayo iko mikononi.
Hata kama Esau angelikuwa na mawindo, Jacob hangeuliza mawindo, angeuliza the birthright. Now,
Sasa
after he has, I said, it is dangerous for you to be a short-sighted person.
nilisema ni hatari sana wewe kuwa mtu asiyeona mbali.
You might not see the future.
Pengine usione hatima yako.
That is my daughter.
Huyo ni binti yangu.
Amen. You may not see the future.
Amen. Huenda usione hatima yako.
She has come all the way from this world.
Ametoka kutoka Busiwako.
And you should be coming every Sunday here.
Na wewe unakuja hapa Jumapili kila Jumapili.
Amen.
Amen.
If you are a short-sighted person,
Kama wewe ni mtu asiyeona mbali,
you will not see your future.
hautaona hatima yako.
But if Esau could be a long-sighted person,
Lakini Esau angekuwa mtu ambaye anaona mbali,
he could see his future, the future of being the firstborn.
angeliona umuhimu wa kuwa mzaliwa wa kwanza,
And he could not allow his firstborn to be sold to Jacob.
na hangeruhusu uzaliwa wake wa kwanza kuuziwa kwa Yakobo.
But now listen to what Jacob said.
Lakini sikiliza
What Esau said
kile Esau alisema
with his birthright.
na haki yake ya uzaliwa wa kwanza.
Esau said, verse number 32. Esau said, I am about to die. Of what use is a birthright to me?
Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi?
I'm about to die.
Niko tayari kufa.
It is like he's dying tomorrow.
Ni kana kwamba anakufa kesho.
It is like he's dying after eating the stew.
Ni kana kwamba akimaliza tu kukunywa supu.
What is the benefit of the birthright?
Je, na umuhimu gani katika haki hii ya uzaliwa wa kwanza?
What will the birthright benefit me?
Je, itanifaidi na nini?
And I'm dying.
Nami ninakufa.
You give me the stew and you take your birthright if you want.
We nipe supu, chukua hiyo haki ya uzaliwa wa kwanza.
Jacob, kama angelimchotea kijiko kimoja, alimchotea vijiko 10. Alimchotea vijiko 10. Because he knew what it means about the birthright.
Kwa sababu alijua kile kinamaanisha na uzaliwa wa kwanza.
He knew what the birthright will do in the future.
Alijua kile haki ya uzaliwa wa kwanza itafanya kule mbeleni.
If you don't have the eye, the spiritual eyes,
Kama hauna macho ya kiroho,
this man Esau did not have the spiritual eyes.
Esau hakukuwa na macho ya kiroho.
It is like a husband or a woman of a wife of today or a husband of today.
Ni kama mke au mume wa hivi leo.
You know, a husband of today, a short-sighted husband of today,
Ni kama yule ambaye asiyeona mbali, mwanamke wa leo hii.
akipata shilingi 1,000, kila anafanya ni kuhakikisha mkate inaenda kuletwa, mkate ile kubwa, kama analetanga mandazi, siku hiyo ataleta mkate kubwa. Kama ananunuanga omena, siku hiyo atanunua nyama kilo 2. Siku hiyo hiyo nyumba Itakaa vya ajabu. Hata yule anapita majirani watagundua kwa hiyo nyumba kuna mwanamume anajua kutengeneza jikoni ya mke wake. Kijiji chote kitajua, harufu ili itatoka. Maana yake anataka siku hiyo mazingara ibadilike, jikoni ibadilike, na hata kila kitu kibadilike. Bwana asifiwe. Anataka kubadilisha kila hali. Anakula hakikisha kwamba he ate the other 1,000 shillings and then he remained with nothing. Without knowing that tomorrow is coming. You have come to listen, not to interpret. So I'm waiting. I'm waiting on who is listening.
Bila kujua ya kuwa kesho inakuja.
Eh? Bwana tusaidie sana. A short-sighted man.
Mtu wa maono,
A short-sighted man.
mtu asiye na maono, asiyeona mbali. Amen.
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 Cannot have something in the pocket.
Hawezi kuwa na kitu kwenye mfuko wake.
Nina ndugu yangu akipata shilingi 500 kesho hataenda shamba. Na pia vile vile tuko na watu akipata mshahara, unajua watu wengi wamefutwa kwa sababu ya hiyo tabia. Akipata mshahara sasa siku hiyo anataka kuitumia kweli kweli, asahau ya kwamba kesho kuna kuendelea na kazi ili mwezi uishe tena apate pesa nyingine. Anataka akule sasa amalize, ndiye tena aanze kufanya kazi, atafute zingine za kukula tena baadaye. That is a man of a short-sighted.
Huyo ni mtu asiyeona mbali.
He does not see tomorrow.
Yeye haoni kesho.
He does not see the future.
Yeye haoni hatima.
He sees just now.
Yeye anaona tu hapa.
So as it is to the wives.
Hivyo hivyo ndivyo ilivyo kwa wanawake.
Inua mkono mahali uliko, sema si mimi.
Si mimi.
Sema kwa sauti, si mimi.
Si mimi.
Mimi ninaona mbali na ninaona hatima yangu.
Mimi ninaona mbali na ninaona hatima yangu.
Ndengu hazitanipotosha katika jina la Yesu.
Ndengu hazitanipotosha katika jina la Yesu.
Na nyinyi wamama msiruhusu ndengu ziwapotoshe. Unaona ndengu imepotosha wamama wengi mpaka saa hizi vile tunaongea hawako katika mandoa zao. Ndengu. Mtu aseme ndengu.
Ndengu.
Mama tuseme ndengu.
Ndengu.
Wamama tuseme ndengu.
Ndengu.
Do not allow the stew to destroy your life and after destroy your life, destroys your marriage.
Usiruhusu ndengu ikaweze kuharibu maisha yako, na baada ya kuharibu maisha yako inaharibu ndoa yako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Don't allow.
Usiruhusu.
Amen.
Amen.
Don't allow stews to destroy your life and then after that destroy to your marriage.
Usiruhusu ndengu ikaweze kuharibu maisha yako na ndoa yako.
Kuna vifungu ambayo nataka tumalizie alafu tuombe. Amen.
Amen.
Many people are full of appetites despite the family future or inheritance as is concerned.
Watu wengi wako na hamu, tamaa.
Na haraka. Many people are full of appetites despite the family future inheritance.
Watu wengi wako na tamaa ya kula licha ya kuwa na urithi wa kifamilia.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
29. Once when Jacob was cooking stew, Esau came from the field and he exhorted. Okay. Because of time, what can I do? What can I do? Thank you, Jesus. May you help me.
Let's jump to verse number 33. Jacob said, "Swear to me now." So he swore to him and sold his birthright to Jacob. Then Jacob gave Esau bread and lentil stew, and he ate and drank and rose and went his way. Thus Esau despised his birthright.
Yakobo akamwambia, uniapie kwanza, naye akamwapia. Akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha ndengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka.
How many? I said, do not expose your plans before they are established, because the enemy will destroy them.
Nimesema ya kuwa usiweke wazi hatima yako, maana mipango zako, maana adui ataharibu.
Plans. Do not expose your plans to the people before it is established.
Nimesema ya kuwa usiweke wazi mipango zako kwa watu kabla
Because you don't know the kind of people you are exposing to.
kwa sababu haujui wale watu unayewaambia
They might destroy before it comes to pass.
wanaweza kuharibu kabla hajatimia.
And in that area, how many projects have you put in place that you have never succeeded?
Katika maisha yako ni mipangilio ngapi uliweka na huko?
How many businesses you raised, you planned, but you did not succeed?
Ni biashara ngapi uliweka na ukapanga na haikufaulu?
How many things you planned to do, but you did not succeed?
Ni vitu ngapi ulipanga kufanya na hazikufaulu?
Can you go back to the drawing board and begin meditating which people you shared with your vision?
Rudi nyuma na uanze kutafakari ni watu wa aina gani uliwaambia.
Sometimes you are sitting there and you are carrying visions.
Wakati mwingine umeketi na umebeba maono.
It is my advice to my sons and daughter.
Ninakushauri mwanangu,
Your vision before it is established, before it gives birth,
maono yako kabla haijazalisha
do not expose it to the people.
usipeane kwa watu.
You might be exposed to the enemies.
Unaweza kuwa unapeana kwa adui,
You might be exposing to the devil.
unaweza kuwa unapeana kwa shetani,
You might be exposing to them that who shall fight it for your downfall.
unaweza kuwa unapeana kwa wale ambao wanapigania mwanguko wako.
That is why I ask a question.
Ndio sababu ninauliza swali,
How many plans you put in place but it did not succeed?
ni mipango ngapi uliweka na haikufaulu?
You plan to buy a shamba. Did you buy it?
Ulipanga kununua shamba, je, ulinunua?
You decided to begin a business. Did you begin
Uliamua kwanza Biblia, ulifanya biashara?
a business? Kwanza Biblia. Ai, unaweza kuanza Biblia staili gani? Kwanza kuandika, kusoma. Hey, Bwana asifiwe. Ni project ngapi you have started, you put in place?
Ni project ngapi ulianzisha?
Hallelujah.
Amen.
You are thinking of beginning project of livestock, project of buying cash shamba, project of building, project of doing that and that. Why didn't you accomplish?
Ulianza project ya kununua shamba, kuanza biashara, kwa nini haukuifanya?
If you had a project of getting married,
Ulikuwa na mpangilio wa kuolewa,
why are you there?
kwa nini uko hapo?
Whom did you share your project?
Ulipeana project yako kwa nani?
Geukia jirani yako muulize, wewe mipango yako uliambia nani? Hata wengine hapa, Bwana asifiwe. Niwaambie, hata wengine hapa, mmoja ndio huyu.
Alipanga, anaambia mke wake, na mke wako hapo wapi leo? Aliambia mke wake, unajua 2024 mwezi wa 3 napeleka kwenyu mahari. Mumuulize ndio huyo hapa alipeleka. Hata mwingine hapo hapo na hapo na pale. Waulize kama walipeleka. Alafu waulize hiyo mipango yenu huwa mnaambia akina nani? Nao watu huwa wanawasaidia maombi ama wanawasaidia kusambaza kwa shetani, kwa wachawi, kwa waganga, mpaka waganga wanachukua hiyo mipango wanapelekea manyoka kula. Ati anapanga kupeleka mahali na mimi sijapeleka. Hata pengine ndugu yako mkubwa ulimwambia na yeye hajapeleka, na wewe unataka kupeleka, hautapeleka. By the grace of God.
Kwa neema ya Mungu.
Kama the grace of God. Anyway, everything that we are doing by the grace of God. Nilikuwa naambia wapendwa hawa praise and worship leo hapa wameimba by the grace. Waulize. Watakwambia kila chochote ambacho kinafanyika kwa neema kina machungu yake.
Amen.
Sasa kama is by the grace, uliza brother Benny hapa atakwambia. Nitapeleka. Hata wengine wanasema hata kuna wale walisema watapeleka 2024 mwezi wa 9. Na pia unaisha kama hujapeleka na ulimwambia mwezi wa 9. Hata pengine wengine walipeleka maripoti. Sasa enda tu kwenu waambie wazazi nakuja mwezi wa 9, 20, mwezi wa 9 nitatayarisha na kitu hapo. Ninakwambia kimbia. Ama go back on the drawing board waangalie, fuatilie ulishare na nani hii mambo yote. Na uyashughulikie. Bila hiyo utaishi na mtoto wa wenyewe bila mahari. Ukifikiria ni vitu vya kawaida, unaona nitapeleka tu. Nitapeleka tu. Nitapeleka tu. Na wazazi wa mtoto wenyewe wanamkazia, wewe tulikuzaa kwenda tu kusalianga watu watoto na kuwafanyianga ABC, nikakusomesha, nikakufanyia hii. Ni sasa unapeleka mali huko. Enda bwana yako nataka mahari. By the way, unajua si haki ya mke wako kuomba mahari kupeleka kwao. Kama ni ya kwamba lazima aombe, muungane mpate mahari mpeleke. Hapa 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 kuna watu wamekasiwa na wazazi wao. Hey. Wamebaki kwenda na wabaki huko. Unangoja mke na amepotelea na leo hatarudi. Wamemkatalia kwa sababu hajapeleka mahari. The last two verses.
Mistari mbili ya mwisho.
Genesis chapter number 27. Now our last verses as we close.
Mwanzo 27.
Amen. Verse number 5, our key verses as we began our readings.
Mwanzo 27 mstari wa 5.
Well, hallelujah.
Amen.
Somebody just lift your hand above. Say, please, lovely Father, help me
Please, loving Father, help me to discover my role, to discover my position,
to discover my role, to discover my position, and to discover my space in the society,
and to discover my space in the society,
and to discover my space in my house.
to discover my space in my house.
In the name of Jesus, that I may prosper,
In the name of Jesus, that I may prosper,
that I may be blessed.
that I may be blessed.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Let it be done so.
Ndiye kulala. Now Rebecca was listening when Isaac spoke to his son Esau.
Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanao.
So when Esau went into the field to hunt for game and bring it, Rebecca said to her son Jacob.
Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo.
But the Bible said now Rebecca was listening.
Biblia inasema ya kuwa na Rebeka akasikia.
When Isaac is speaking to Esau, Rebecca is somewhere doing what?
Wakati Isaka anaongea na Esau, Rebeka yuko mahali anafanya nini?
Esau, my son, come. Esau, after Esau has come, Esau was told, and Rebecca is listening.
Esau mwanangu kuja, na baada ya Esau kuja, Rebeka anasikia.
Go and hunt a hunt, came and prepare me a food that I love. Rebecca is listening.
Enenda ukatafute mawindo ukaniandalie chakula ninachokipenda. Rebeka anasikiliza.
And after he has listened,
Na baada ya kusikiliza,
after Esau has gone into the field to hunt,
baada ya Esau kwenda nyikani kuwinda,
inua mkono wako tusema, Baba, kwa jina la Yesu, yoyote anayekuwa anasikia mipango yangu nikizungumza, yoyote ambaye ameandaliwa na shetani kusikiliza mipango yangu ninaposhirikisha watu, ninapomwambia Mungu, ninamtoboa macho, ninafanya awe kiziwi, ninafanya awe bubu, ninafanya awe bubu, ninafanya awe kipofu, nafanya ulimi wake ukwame katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, yoyote anayesikia
I declare a decree.
ninatangaza, ninatangaza ukashike moto, ninatangaza leo ukashike moto, shike moto, ukaweze kushika moto, ukaweze kuharibiwa na hasira ya Mungu kwa jina la Yesu.
I declare a decree to catch fire. I declare a decree to catch fire. May them catch fire. May them catch fire. May them be destroyed by the wrath of God in the name of Jesus. Give Jesus a hand clap.
Mpe Bwana makofi mazuri.
Nina, this is what I'm saying.
Hii ndio ninasema, kila mtu ambaye amesimama kinyume na plani zako, kila pepo, kila mtu, kila mwanamke, kila mtu,
Any person that is standing against your plan, any demon, any man, any woman, any person, any witch, any doctor, any sorcerer that is standing and listening your words when you speak, when you put everything in order, will never succeed.
kila mchawi ambaye amesimama na kusikiliza maneno yako, unapopanga kila kitu, haitafaulu.
I declare, as I stand in the presence of God, upon the principal anointing, upon pastoral authority, they will never ever succeed.
Ninatangaza, ninasimama katika uwepo wa Mungu na ufalme, hawatafaulu. Amen.
Sometimes I become bitter.
Wakati mwingine ninakasirika,
They will never ever succeed.
hawatafaulu.
Whatever they are listening, whatever they are listening, may he be standing in the gravesite.
Mahali popote wanasikilizia, mahali popote wanasikilizia,
He will never succeed.
hatafaulu.
May he be standing in the sun.
Awe anasimama, hatafaulu.
Never succeed. May he be standing in the moon.
Hata kama anasimama kwenye, hatafaulu.
Shall he not succeed? May he be standing on the altars of the sorcerers.
Hata kama anasimama kwa moto,
May will he never be succeed. In the name of Jesus, you will rise and you will mount like eagle upon their wicked plans.
hatafaulu. Kwa jina la Yesu utainuka na kupepea kama kinyume na mipango yao, hawatafaulu.
They will never succeed. You are unstoppable.
Wewe hauzuiliki, mipango zako haizuiliki, biashara yako haizuiliki, kazi yako haizuiliki, ndoa yako haizuiliki.
I say your plans are unstoppable. Your businesses are unstoppable. Your job are unstoppable. Your marriages are unstoppable. You will mount like an eagle.
Wewe utapepea, wewe utapepea.
No demon, no spirit, no witchcraft will be able to withstand you in the name of Jesus.
Hakuna roho, hakuna uchawi ambaye ita kwa jina la Yesu.
Sit down little.
Amen.
Sit down a little bit. Sit down a little bit.
Keti kidogo.
And the Bible says, this is verse number 6.
Na Biblia inasema mstari wa 6,
Rebecca said, and he said, part B. Esau, part B said, and verse number 6 said, Rebecca said to her son Jacob, I heard your father speaking to your brother
Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia,
Esau, bring me a game and I prepare a game and prepare for me delicious food that I may eat it and bless you.
nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako,
Before the Lord, okay, before the Lord, before I die.
niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile.
Now therefore, my son, obey my voice and I command you.
Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama ninavyokuagiza.
Now listen.
Sasa sikiliza.
The Bible says Rebecca was listening.
Rebeka alikuwa anasikiliza, na baada ya kusikiliza
And after he has listened, he went straight, he called the son Jacob.
yeye alienda akamuita Yakobo.
And after calling Jacob, after Jacob has come, Rebecca turned unto Jacob and told Jacob, Jacob, my son, I have heard, I say I have heard your father telling your brother Esau to bring the game so that he may eat.
Baada ya kumuita Yakobo, baada ya Yakobo kuja, Rebeka akamgeukia Yakobo na akamwambia Yakobo, Yakobo mwanangu, nimesikia baba yako akimwambia ndugu Esau akamletee mawindo ili akaweze kula.
After eating, his heart be rejoicing, so that he may bless him.
Baada ya kula moyo wake ukafurahi ili akaweze kumbariki.
Now, my son, I want you to do this because I have heard.
Sasa mwanangu, na sasa nataka ufanye hivi kwa sababu nimesikia.
Somebody say, I have heard.
Mtu sema nimesikia, mtu sema nimesikia.
Somebody say, I have heard. The Bible says that Rebecca heard.
Biblia inasema ya kuwa Rebeka alisikia.
Rebecca did what?
Rebeka alifanya nini?
Rebecca heard.
Rebeka alisikia.
Inua mkono wako juu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, yoyote aliyesikia, yoyote aliyesikia, aliyekuwa amesikia, ametega sikio kusikiliza na hatimaye akasikia na akatembea na ujumbe wangu, akatembea na miradi yangu, akatembea na biashara yangu, akatembea na vitabu vya watoto wangu, akatembea na pesa zangu, akatembea na nguo za watoto wangu, akatembea na nguo zangu, akatembea na udongo wa shamba langu, hatafaulu, hatafaulu, hatafaulu.
Baba, kwa jina la Yesu
I declare and I decree he will never succeed in the name of Jesus.
natangaza hatafaulu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Them that has heard your programs,
Wale wote ambao wamesikia mipango zako wakati ulikuwa unapanga,
as you have been planning and taking them, run them to the witches, run them to the sorcerers, with your programs, with your plans, the plan of your businesses, the plan of your shamba, the plan of building, the plan of marriage, the plan of prosperity, the plan of going America, the plan of getting job.
na wakachukua wakakimbia nayo kwa wachawi, na wakakimbia wakakimbia kwa waganga, na mipango zako na mipangilio zako, mpangilio wa biashara, mpangilio wa shamba, mpangilio wa kujenga, mpangilio wa ndoa, mpangilio wa kwenda Amerika, mpangilio wa kupata kazi.
They will never succeed, I say.
Hawatafaulu, ninasema
I declare they will never Your feet.
Na usimame kwa miguu yako, usimame kwa miguu yako, inua mikono yako juu.
Rise up on your feet. Lift your hand above your head. Where is praise and worship? We want to worship the Lord. Hallelujah. Somebody raise up your hand. Just begin to worship the Lord. Just begin to pray. Just begin to pray. Begin to pray. And begin to possess your business back. Begin to possess your marriage. Begin to possess your money. Begin to possess your ministry.
Anza kupokea, anza kupokea zako, maana imeandikwa
Begin to possess everything. Because it is written, as God as the mountains are rotating Jerusalem, as the mountains surround Jerusalem, so as Jehovah Mungu surrounds your life.
jinsi ambavyo mlima unaizunguka Yerusalemu, jinsi ambavyo ndivyo Yehova Mungu anakuzunguka.
Somebody begin to praise the Lord. Please begin to worship.
Anza kuwa mtu, anza kuabudu, mtu fungua kinywa chako, fungua kinywa chako na anza kuongea na Mungu
Open your mouth. Open your mouth and begin speaking to your God about your plans. About your plans.
kuhusu mipangilio zako.
Do not expose your plans before they are established.
Usipeane mpango zako kabla hazijathibitishwa.
Do not expose your business, your marriage, your job, your family, your children, where they are going, even if they are going abroad, even if they have found a good job, I say do not expose it to the people.
Usipeane biashara yako, mpangilio zako, kazi yako, familia yako, watoto wako, hata kama wanaenda ng'ambo, hata kama wamepata kazi nzuri, ninasema usiweke wazi kwa watu.
You might be exposing to the enemy.
Unaweza kuwa unaweka wazi kwa
They will use that advantage to destroy the job of your children, to destroy your future, and to destroy
wanaweza inuka kuharibu hatima yako,